Nimeaibika sana, niliona ni aibu kwetu mara ya pili hapa Marsabit. Kiwango kikao hiki hiki ambao tunakuwa wakarimu, tunawakaribisha na malipo ni hayo. Mwakumbuka yale ya mwaka mwingine walivunja vioo 82 ya cathedral yetu kwa ukarimu tu, halafu wote wanakuja. Kila uchaguzi tunakuja hapa kwa hii center kupiga kura. Ona hakuna heshima wala shukrani. Ni shida kama hizo, pengine tumefungua mlango sana. Sasa nasema imetosha. Huo mlango wa ukarimu tulikuwa nao wa kila moja tutachunguza pale, na hapa mlango wetu hapa yote zaidi ile mawe mara moja tufunge na tupende gate ya kuchunguza. Mikutano ya kisiasa fadha, ukiwa in charge, hata hii hall ifanyiwe nje. Sasa kuna stadium, si ndio? Stadium ni ya nini? Wacha waende huko. Hatutakubali tena mambo ya kisiasa, nimesema cancelled out. Ama sivyo, lolote litakalotokea hapa, sisi tunajitwika msalaba na matokeo yake. Wacha wale wakatafute kwingine. We are always the losers. We are always the ones to heal. Na hata yaliyotokea gharama, nakuja nilipigiwa simu, Bishop pole, yaliyotokea tutalipa. Mpaka wa leo hata ndururu. Sisi ni wajinga aje? Na kwa sababu sisi tulifarijiwa, tunasema pole, tunapoleka, tunatuliza hata madoda na nini. Na mama je, awabariki na waongoze kwingine, hata wao ni watoto wake. Kwa hivyo mimi nasema mambo na mikutano ya kisiasa, hall yetu na hapa kiwanja hiki isiingie wewe ukiwa paroko. Ikiingia hapa wewe ndiye nitauzisha mbele ya superior yako. We cannot be responsible for the irresponsible people. I hope they are near to hear, and if they are not, Radio Jangwani, tangaza kabisa. Useme nimesema mimi, hatuwezi tena kuvumilia. Sisi si wajinga, tuwapole na wanyenyekevu wa moyo kama tuliofundishwa Jumapili iliyopita na moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini si wajinga. Tunaelewana? Mnakubaliana na mimi? We cannot be foolish and be ignored every time. Yesu alisema ukichapwa kofi pande hiyo weka hiyo ingine. Yule anakuchapa hawezi kuchapa mara ya pili kama ni mwerevu. Ataasha, atathubutu kufikiria mara ya pili. Kwa hivyo nasema tena, hayo ya wale ambao si responsible wasiingie gate ile. Ya pili, ili wasiingie lazima tuweke ukuta hapo, ukuta ule mrefu, na tuweke waya kama nereza, hata electrical. Kitaka kuruka hatari iko kwake. But we must take care of ourselves and our property. We don't want a case in court with anybody because we are irresponsible. No. It's because we are happy when we are friendly. But somebody takes us to be fools. No, we are not. Ni sawa sawa? Ni sawa sawa? Basi. Sitaongeza ingine na sina chuki na mtu. Lakini I take care of what is ours. Now I take care of what is basi. Mpaka huko hapo tu.